Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi, murwa na barabara kabisa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulisha matukio tofauti tofauti punde tunapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ukaribu, heshima, uzalendo na busara ya Harmonize kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Nadhani inawezekana ikawa ni katika mazingira mengine ya tofauti sana. Tunafahamu ilimfanya mpaka kuingia studio kuandaa albamu iliyokamilika na kushiba kabisa, akimwimbia ama akimzungumzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akaona kama itoshi, yeye pamoja na kambi nzima ya Konde Music Worldwide wameamua kuongozana kwa pamoja, wameamua kubebana, yeye huku akiwa kiongozi akifuatia Chopa ambaye ni manager pia wa Konde Music Worldwide, lakini pia nimemwona Sam Chaupole, nimemwona Taita na wengine kibao, wote wenyeji, wanafamilia na watu wa Konde Music Worldwide wakipeleka salamu zao kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa yale ambayo ameyatenda. Sasa katika sekta hii wasipendi kuongeza maneno mengi sana, ama sipendi pia kupunguza lolote ambalo kwa namna moja ama nyingine mtu anataka kuliwakilisha ama kuliwasilisha kwa jamii husika, huwa anapenda kuibandika kama ilivyo. Ungana nami sambamba ujue ni kitu gani ambacho amekibeba, ujumbe gani ambao ameubeba Harmonize akiwaongoza wenzie wa Konde Music Worldwide kutoka makao makuu Sala Sala, Mbezi Beach ya Konde Music Worldwide mpaka Magogoni Ikulu kwa Rais Samia Suluhu Hassan Dodoma, the Central City, Capital City ya Tanzania. Harmonize anaandika, Dr. Samia Suluhu Hassan, mimi na timu yangu yote Konde Gang pamoja na Watanzania wazalendo waliobahatika kupanda SGR tuna ujumbe huu kwako. Moja, tunakupongeza. Mbili, tunakuombea. Tatu, tunakupa moyo. Maneno yatakuwa mengi sana, yageuze kuwa changamoto, alama yageuze kuwa changamoto, alama unayoiweka katika taifa hili sio kwa ajili ya wanaoongea leo tu, bali kumradhi, narudia alichokiandika Bwana Harmonize. Amesema maneno yatakuwa ni mengi sana, yageuze kuwa changamoto. Alama unayoiweka katika taifa hili sio kwa ajili ya wanaongea leo tu. Bila shaka mpaka vizazi vyetu vinavyokuja watanufaika na jitihada hizi. Sitaki kuongea mengi, ila najaribu kuiwaza safari ya Dar es Salaam mpaka Morogoro ya masaa 6 ulivyoifanya kuwa ya lisaa limoja na dakika 30, tena kwa kusimama simama vituoni, yaani bila kusimama ni dakika 30 pekee, Dar es Salaam to Dodoma. Nasema Dar es Salaam to Dodoma pia akasema sio zaidi ya masaa 3 pekee. Achilia mbali station yenye viwango vya juu, haijawahi kutokea Afrika. Mama yangu Dr. Samia Suluhu Hassan, pokea maua yako leo. Mimi na timu yangu tumetoka Dar es Salaam salama saa 12 asubuhi, tumefika Morogoro saa 1:30 na sasa ni saa 5 asubuhi tumeshafika Dodoma kuungana na kaka yetu Anthony Mavunde na wanadodoma wote katika mkesha wa Mwenge leo usiku hapa Nkuhungu. Ukiachilia uharaka, kuna huduma bora huku tukipewa ruksa ya kuburudika na muziki mpya wa Ibraah aliyomshirikisha Billnass pamoja na Whozu, ambao unaitwa, tunafahamu ni nyimbo mpya ambao walikuwa wanaicheza ndani ya trend, inaitwa Tubariki. Anasema hongera, akamtagi pale Duma na kaka yangu Profesa Mbarawa, mfahamu Makame Mbarawa huyu, umewaheshimisha mama yetu. I'm sure haikuwa kazi rahisi. Naomba niishie hapa leo. Tanzania ya Samia inajengeka. Ujumbe wa Harmonize huo akiweka hapo. Watu kibao wamedondoka kwenye ulimwengu wake wa comment, akiwemo Billnass, tunafahamu amekuwa tagged, ameweka alama ya hit, lakini pia amekuja Ibraah Na akasema family tunafahamu ndo mwenye wimbo kabisa huyu. Mwingine akasema kaka Dulla Makabila amekupa sifa zako, hujaona hata ka comment tu basi. Watu wakacheka wakapita hivi. Kuna Benson Hauzimi akasema mkuu umeandika vizuri. Mwingine akasema da RIP Magufuli, wanatamba na nguvu za uaminifu uliouweka baba. Mwingine akasema kumbe ukitulia unaweza ukamsifia rais wako na ukaonyesha uzalendo wako. Safi sana Konde. Mwingine akasema nyie wasanii mnatukwaza, basi tu ongereni wasanii wa Kenya. Sijui anamaanisha nini huyu. Anaona kuna reply kama tatu hivi. Kuna mwingine akanyosha mikono, mwingine anasema wasanii wetu sio machawa tu, tupeni mange tu, tukamilishe kazi. Mwingine akasema naona sio kucheza tu nyimbo za Tanzania, sasa hivi unajibu mpaka comment. Mwingine akasema wanaboa sana, akaweka alama hivyo. Sasa huyu aliyemzungumzia huyu ni yule jamaa anajiita Chris Brown Breezy, ameweka ndio jina alilolitumia. Sasa mtu akasema sasa hizi amemtania kwamba Chris Brown sio tu kucheza ngoma za Tanzania, imefika hatua wewe umekuwa ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine sasa umekuwa ukijibu mpaka comments za Bongo. Mwingine huyu hapa akasema wasanii wa Tanzania wote ni machawa wa Mama Samia. Kenya adui ni mmoja, Zakayo. Mwingine akasema Harmonize ni chawa, hilo halipingiki. Barua ndefu alafu umeandika upumbavu tu, kila mtu na mawazo yake. Mwingine akasema ila wasanii wa Kenya, akaweka alama ya kucheka. Mwingine akasema acha uchawa wewe, humuoni Eric Omondi Kenya? Ameandika hivyo. Ni watu kibao sana sana sana. Mwingine akasema what the hell, imagine hawa ndio tunasema ni vioo vya jamii. Harmonize being a famous doesn't mean you are your inner voice speaking for all 60 millions of Tanzanians. Mind you bro, you get a long journey in your life. Success you own belong to Tanzanians, though the hand of Almighty God. Msanii kuwa chawa sio sawa, mbona zamani uliimba matatizo ya watu wakakupenda. Alichokitanguliza kimombo pale amesema huu ni upuuzi wa namna gani? Hebu fikiria, hawa ndio tunasema vioo vya jamii. Harmonize kuwa maarufu haimaanishi kwamba tayari inatosha wewe kuwa ni sauti ya watu wote zaidi ya milioni 60 wanaopatikana Tanzania ama wa Tanzania. Nikukumbushe tu kwamba bado una safari ndefu sana katika maisha yako. Mafanikio ambayo unayamiliki sasa ni mali ama yanamilikiwa na Watanzania, ingawa ni mikono ya Mungu pia. Msanii kuwa chawa sio sawa, mbona zamani uliimba matatizo na wananchi wakakupenda. Ni maoni ya kila raia, maoni ya kila mtu, lakini yeye Harmonize ameamini kwamba ni sehemu ya uzalendo na hiki alichokifanya amekifanya kwa ajili ya taifa lake, amekifanya kwa ajili ya taifa la Tanzania na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe maoni yako ni yapi? Niachie kwenye ulimwengu wa comment kama wengine ambavyo wamefanikiwa kuacha maoni yao. Hatua TV with you everywhere.